Chomoza asubuhi na mapema, mfukoni siko njema, naingia mihangaikoni, njiani na tanga tanga, siku nayo sio njema, sioni lililo jema kama niko gizani, nami nitapata riziki yangu, e Mola nisaidie. Kimezua mambo juu ya jambo, kikapu kimezua kizungumkuti, yeah. Kikapu kimeleta bara, watu wanaonja mauti, hey, hey. Kikapu, hey, hey, kikapu, kikapu.
Sasa ndugu yangu Wakununzi, nimekufuata hapa makusudi.
Ndiyo mtendaji.
Msituni kuna hali mbaya. Kuna watu wengine nimewapanga wamekwenda sehemu nyingine. Na sisi nimekufuata twende kumchukue, kuna kijana bado hali yake sio nzuri. Kwa nakuomba sana twende kumchukue yule kijana.
Yaani mtendaji, yaani mimi nirudi msituni kule msituni mtendaji.
Ndio.
Sitaki hata kusikia. Hivi yani ndibita kwa ajili ya heshima tu ya serikali mtendaji. Mimi kule msituni sitaki kabisa hata kukusikia mimi.
Nakushukuru bana.
Msituni kule. Ngoja tete buli salanga. Fanya nini msituni kule kwenyewe?
Kabisa.
Fai kule watu wasikiaje. Mimi nasemaga mapema kabisa, yaani ungekuwa sio wewe nisingeenda mimi. Ah, twende tubite. Twende tubite. Lakini sipendi kabisa, twende tu, yaani naenda tu basi tu kwa vile ni wewe.
Pole sana.
Twende. Tangulia tangulia. Haya.
Na wala punguza huzuni. Wale vijana ni jeshi kubwa.
Kwabu. Mimi siwahofii hao. Yaani huwezi kuamini Masumbuko leo siku ya pili sijamuona.
Yaani hiyo hata isikusumbue. Mimi najua Masumbuko atakuwa yupo na vijana wenzake. Watakuwa wameenda huko, yani watakuwa wamekutana wakaanza kupambana labda kwa sababu Masumbuko anajua hali halisi iliyopo.
Hapana. Swala la kwenda msituni Masumbuko alishalikataa. Labda tu ameenda kwenye matembezi yake.
Lakini mimi sipendi ukiwa katika hali hiyo. Alafu kuhusu Masumbuko, hebu jaribu kutakatisha moyo wako.
Kwabu. Nampenda sana Masumbuko.
Sidhani kama Masumbuko atakuwa ameenda katika sehemu yenye kutatanisha. Mimi najua tu Masumbuko ameenda kukutana na vijana wenzake huko, watakuwa wanapambana huko na hali halisi jinsi ilivyo hapo, kama tufanyaje.
Kwabu. Wewe nitani.
Na mimi nitakuwa hivyo hivyo. Kupenda katika hali ya huzuni. Nafurahi ukiwa unafurahi. Maji yenyewe bado mabichi.
Taratibu. Shafika, jitahidi kuvumilia. Wewe pumzike kidogo.
Ndamasa, nashukuru sana kwa kuja kunichukua.
Mimi ni binadamu tu ninatumia kurudi msituni kuja kukuchukua. Siku nyingine unapopata tatizo tunashirikiana wote wanakijiji. Sio unajitenga tenga, tunaifanya wewe unajua sana kila kitu.
Nashukuru sana.
Hebu tuende tuwahi. Jikaze sasa hivi tumeshafika. Tunaona tushatoboa tuanza msitu. Kaza, tunaona msaada huu. Kaza, tunaona msaada huu.
Wewe kijana, una tatizo gani?
Ana hapa issue sio kama ana tatizo gani, issue hapa tumwaishe hospitali.
Wakununzi, weka shoka chini.
Niweke shoka chini, kuna usalama gani kwenye msitu kama huu? Chini tu.
Weka shoka chini tumpeleke hospitali mgonjwa bwana. Kuja anajiona jinga jinga kama hawa nini sasa mtendaji?
Mpe kijana, mpe kijana, mpe kijana. Mpe huyu kijana. Beba mgonjwa hapa. Fanya haraka sana.
Sishika upande wa huko twende naye.
Lilumi tena.
Haya mshike huko, mshike hivyo. Mshike huko
Lilumi tena. Mimi nilijisemea huko msituni sio kwa kuja huko nyinyi mnakuja.
Si kuna hatari kweli.
Kwa mtu mzito. Au ile kitu
Aha!
Oi.
Nakwaje?
Nakuona.
Freshi.
Harakati tunaendaje?
Ah, mwanangu Mungu anasaidia mambo yanaenda.
Eti.
Eh bwana.
Da. No.
Ah, ila wewe jamaa baili ndugu yangu.
Kwa nini?
Yaani wewe umeshindwa kumpelekea Tula akakushonea kwa shilingi 500, umeamua upambane mwenyewe.
Kwani mzee hujui kwamba mwenyewe ni fundi ya mambo?
Ah?
Eh. Si, ya, vitu vidogo kama hivi.
Eh.
Unaanza kuingiliwa tu.
Lakini sio mbaya mwanangu. Vipi, mbona unashona giza ili kuna mtoko nini?
Ah, hamna. Sasa mtendaji mtuandalia sherehe.
Bwana eh. Kwa hiyo ndo mnaenda kukiamsha huko.
Ah, afu wana kibao. Kwanza sio wana tu. Unajua kijiji kizima hiki. Pale baadaye watoto kuwepo pale. Eh, vipi utatokea?
Ah, nitaangalia bwana upepo unasomaje bwana.
Ya, fanya utokee bwana.
Ah, mimi nitaangalia upepo ndugu yangu. Bwana maanake kijiji chenu mnakijua wenyewe.
Alafu vipi kuhusu 40 Sakina?
Ah, na kuhusu habari 40 bwana. Nilikuwa nimeongea na wazee wamesema inatakiwa inunuliwe simenti kwanza. Si unajua bwana ile kaburi tunataka tujengee kabisa. Kwa hiyo kuna mambo fulani yakikaa vizuri, mimi nahisi taarifa itasambazwa kijiji kizima, watu watajua lini tunajengea.
Eh. Ah, sawa sawa, sasa na unajua ndio sisi ndio tunakutegemea ndio kupitia taarifa ni.
Ah, nyinyi msiwaze, mimi nitawasambazia taarifa watu wote.
Eh. Ya.
Mambo mengine vipi lakini?
Ya, fresh yani.
Ila bwana, kubwa kuliko yote, nyi watu mna roho bwana.
Kwa nini tena?
Ujue ilivyotoka ile taarifa ya mtendaji kusema watu waingie msituni kumtafuta huyo jamaa anayeua watu. Mimi nikaona hapana.
Eh.
Yaani habari ya kuacha ugali hivi wa bure mwanangu nikafi kisa kumtafuta mtu. Ah, mimi nikalala mbele.
Jamna.
Habari za kuacha ugali hivi hivi, yaani huku unaona.
Eh.
Ah, hapana.
Ah, uoga huo.
Ah, wewe mwanangu.
Eh.
Kuna mambo ujue ya kusema unaweka woga. Habari ya kufa bwana. Ah, kila mtu atakufa lakini hakuna anayependa kutangulia kufa wewe.
Ya. Basi tulienda pale mzee, afu ikawa chapu sana.
Ah, ila mna moyo lakini sio kwa habari hizo mimi hapana.
Watu watatu kicheki yani.
No.
Watu watatu. Ila maajabu leo umepita hapo. Hajawahi kutokeaga hii.
Hamna mwanangu. Sasa mimi nakuwa sana maskani bwana.
Eh.
Mimi kuzurura zurura bwana na hizo habari zilivyokuja bwana.
Ndemasa.
Mtendaji.
Upo?
Ndio bwana. Shikamoo.
Mara jambo.
Safi, habari ya uzima.
Safi bwana. Habari ya tangia jana?
Tupo harakati vipi?
Bwana, kaa.
Japo nilikuwa nishapitiwa na usingizi, basi ngoja nipumzike kidogo. Na usingizi nako wako kamenichukua.
Ase pole. Bwana, unaendeleaje?
Mimi kwa kweli naendelea vizuri.
Ndio.
Jana kidogo ilikuwa na yani jioni mbavu zilikuwa zinauma na mguu, ila mbavu zimekaa vizuri kidogo, ila mguu wa kushoto kidogo ndio unasumbua.
Pole sana.
Nashukuru.
Mlifanya kazi kubwa sana.
Nashukuru.
Ndio maana kijiji kaamua kuandalia sherehe. Ilikuwaje?
Jana tulikuja. Umeona? Sasa kilichotokea ni kwamba ile sherehe inaanza tu mimi nilikuwa niko pale. Ila sasa mambo yakawa sio mambo, mguu ndio ukawa unauma vibaya, nikasema tu nijivute nyumbani. Sio mbaya, tunashukuru kwa kutuletea sherehe.
Pole sana.
Yaani sherehe inaanza sisi tulikuwa tuko pale.
Nakushukuru sana. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Ndio maana kijiji kaamua kuandalia sherehe.
Na sisi tuliamua kuwajibika.
Sawa kabisa.
Na tuliamua kuwajibika kwa sababu kutokana na sababu ambazo yani tuliona haiwezekani tuliachie jambo lipite hivi. Lazima tuwajibike kama vile ambavyo tuwajibike.
Kama vijana wa kijiji hiki.
Ndio.
Hongereni sana.
Nashukuru. Na sisi Odoyo kwa kweli hali yake sio mzuri sana.
Na dogo anaendeleaje? Ndio.
Hivi ninapoongea saa hizi amelazwa dispensary. Odoyo pamoja na Masumbuko wote.
Okay. Sawa kabisa.
Hivi sasa nilikuwa napanga nipumzike kidogo niende.
Aha. Sasa tutakapokwenda kwenda utanishtua, mimi nafika ofisini mara moja.
Itakuwa jambo la maana sana.
Nashukuru sana.
Itakuwa jambo la maana.
Nashukuru sana.
Maana ujio wako mheshimiwa itakuwa vizuri sana. Itawapa hata nguvu.
Nashukuru sana bwana.
Akikuona mheshimiwa nao umeenda kuwaona pale.
Asante sana. Nashukuru sana. Basi ngoja nifike ofisini mara moja.
Nashukuru bwana. Haya.
Asante sana. Asante.
Sasa mke wangu, kaa vizuri tule ugali kwanza.
Sawa mme wangu da. Maana nina njaa na mwanangu ana njaa kwa.
Ino inda tuti mpaka vike mu ugali bwana. Namna hii.
Uibanza kulonza lonzo mwana. Sasa mbona mulike kukulu kukulu kungati kugiti genda uli muda mbegu lingani go.
Humu ndani kuna panya wengi sana. Unajua kuna panya wengi sana?
Nene kangu kulongeli mbeba to kila siku ulu mugo da ulema.
We ukali vekuya wilya.
Amle kalisage bwana.
Sasa nakula minawe mwenyewe huyo.
Ah bwana mle kalisage na veve. Nendi lisaga deni.
Unashangaa, endelea kushangaa, si unajua tena.
Kula mwanangu da.
Linoli. Au sio? Tobu ugali.
Tatizo nawe uginite mnu uchoyo. Ugali mchafu kama nini?
Wewe Linoli, lisage na vevonia.
Kwanza kula mwanangu, kula mwanangu shibe. Ah, mbona anamaliza mboga?
Sasa ndamaliza ino ndilisage ndio lino. Au unataka niwe bukavu? Una mboga mno huo.
Yaani nayo wote kulise.
Wewe wida kila nani wisa anataka tapike mtoto.
Wote ulie wigwite sana.
Wewe kupeleka mke wako. Linoli.
Tulia nami fijambe ipa.
Ni mifi jambe vile ula mwe kuli mifi. Wili tisage mifi ula mulu kuli ugali. Ha.
Ah.
Linoli.
Sambona kundi vegera ni ugali wako tena wina rangi rangi kunyumba koke witi tu ugali ule. Mbona wewe wina maganga?
Mimi ni mwaga ugali huu mimi.
Sasa mbona mchafu hivi?
Mimi sijamwaga ugali bwana. Sema kuna mapanya tu hapa yamepishana pishana nikashindwa namna ya kutoa.
Ah bwana. Au kuvanzu lukulia kufa maana wewe.
Yaani wewe mwanamke una maneno mdomo ni wewe mwanamke wawili mwapo kukatuka petu ile eti.
Ah bwana na ugini temuno ukulu. Yaani tatizo we mchoyo.
Nitazila ule mwenye ugali umesikia?
Ah bwana zile ndilie nene.
Nene nene wimune sila ulia wewe.
Basi zote.
Wentema.
Wajogoka sana ulisage.
Wewe nakupenda sana mke wangu.